Naam, hatimaye raundi nne za moto katika pambano la wanadada limeweza kumalizika na Salma kutokea kanda Ziwa ameweza kupoteza. Salma, una kipi cha kuzungumza baada ya kupoteza pambano lako siku hii ya leo?
Sina neno bali tutajipanga upya.
Pengine mpinzani wako uliona wapi amekuzidi katika raundi ya kwanza?
Sijaona alichonizidi mimi.
Unawaambiaje watu ambao wanakutazama nyumbani?
Nawaahidi kama nikipata fight mpya nitacheza vizuri.
Vipi tukikupa tena nafasi ya kurudiana naye, uko tayari?
Niko tayari.
Okay, poa. Asante sana. Naam, huyo ni Salma kutokea kanda ya Ziwa, lakini niko na champion Hidaya Zahoro anayebeba bendera ya Morogoro. Ana furaha sana, ana furaha. Hidaya, mambo vipi?
Oza. Mambo ni poa kabisa.
Sana kwa ushindi siku hii ya leo.
Asante, asante sana. Nimetumwa kazi, nilishamwambia. Nimetumwa kazi, nimefanya kazi. Mtoto nishamwambia, mtoto umeutaka utaupata, umeitaka hii hela mdogo wangu utaumia.
Ametaka?
Alitaka ile hela Semunyu, sasa akakikuta.
Nasikia pesa ambayo iliyowekwa jioni ya Mama Samia imeongeza nguvu kwa Hidaya.
We bwana we kwanza acha. Niliposikia swala la milioni 1. Nikasema leo tutauana ulingoni kubabeki. Sasa mtoto kama akinitaka tena namuua. Habari ndio hiyo.
Pengine wepesi ulikuwa wapi kwako wewe kushinda knockout? Mara ya kwanza pambano letu la kwanza tumeshindwa kushinda kwa knockout. Leo imekuwa rahisi katika safari yetu ya boxing.
Mtoto alikuwa ananiona mjinga. Wakati mwanzo anacheza naye kaona mimi mpumbavu. Sasa nikawa nishamsoma mchezo wake. Nikasema usisubiri raundi ya 4, nitampiga raundi ya 3 kama punching bag.
Pengine safari yetu tunaiona wapi baada ya ushindi wa knockout, technical knockout siku hii ya leo?
Yaani tunaendeleza knockout ubabe, ubabe. Boxing and Boxing Day leo nimempa zawadi na nimewapa zawadi wana Morogoro wote, nimewapa zawadi boxing safari, big time. Ili ndo zao lao. Nasema hivi, tu hapa ni kazi juu ya kazi, chini ya Meja Semunyu.
Wana Morogoro wanakutazama na kipi cha kuambia kule?
Wana Morogoro nawaambiaje? Kazi mlionituma nimemaliza. Kama kuna mtoto mwingine ananitaka, mimi nipo kwa ajili yao.
Asante sana. Naam, huyo ni Hidaya Zahoro, tumeweza kushuhudia pambano lake. Tumeweza kushuhudia na Hidaya anarudi ulingoni kuweza kupokea kiasi chake cha shilingi milioni 1 za Kitanzania. Hii ndio ile knockout ambayo imepatikana katika pambano hili la pili. Boxing on Boxing Day imezidi kupamba moto. Turudi ulingoni tuweze kuona nini ambacho kinaendelea.